Niwakumbushe kwa wale wote ambao hawakumbuki. Msanii wa kwanza Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania kuwa na wazo la kufungua redio na TV ni Konde. Msanii wa kwanza kuwa na wazo na fikra ya kufungua redio pamoja na TV ni Konde. Harmonize aliwahi kuongea kwamba wakati yuko upande ule wa pili, yeye ndo wa kwanza kununua vifaa vya redio pamoja na TV. Na upande wa pili, baada ya kuona kwamba Konde amenunua vifaa vya redio pamoja na TV, wao wakawahi kuleta idea zao. Konde akaacha watu watangulie. Na kwa mujibu wa Konde, katika ile media yao vifaa vyake vinatumika. Imagine, angalia ukubwa wa Konde ulivyokuwa mkubwa, kwamba media mpaka sasa hii leo watu wanatamba, wanaongea vitu vingi, lakini bado kuna vifaa ambavyo vinatumika ambavyo alinunua yeye mwenyewe Konde. Sasa nikakutana na maswali, watu wanauliza kwamba kwa nini sasa nyinyi hamfungui redio lakini pia hamfungui pamoja na TV? Mimi nikamuuliza Harmonize kwa sababu hayo maswali yalikuwa yananisumbua sana. Nikamuuliza Harmonize, nikamwambia Konde bana, mimi nasumbuliwa na maswali mengi sana. Watu wananiuliza, inawezekana hawaji kwako, lakini kwangu wanakuja, wana imani watapata majibu sahihi, kwa sababu mimi ndo msemaji wa Konde Gang, mimi ndo msemaji wa Next Level Music. Ukitaka habari inayopatikana Next Level Music, ukitaka habari inayopatikana kutoka Konde Gang, ukija kwa Mr. Pimbi unapata zile za ndani za ufukunyuku. Kwa hiyo nikaongea na Konde, nikamuuliza taratibu na anaenda kuwajibu nini wa Tanzania. Haya ndo majibu ambayo Konde alinijibu. Kwa hivyo Watanzania, nawapeni majibu ambayo Harmonize alinijibu mara baada ya kuzungumza naye. Na uzuri wa bahati, yeye wakati nazindua ofisi alikuwepo, alikuja, na jana nilikuwa naye hapa, tumekaa tunazungumza vitu vingi sana, na leo nafanya press anajua, na nilipata baraka kutoka kwake. Kabla tajiri, kesho nataka niwajuze wa Tanzania, nipe majibu. Tumekaa katika ofisi hii tunazungumza, ananipa majibu ambayo nakwenda kuwajibu wa Tanzania. Harmonize amesema, Mr. Pimbi, waambie wa Tanzania, mimi kama nilivyokuwa msanii wa kwanza kuwa na wazo la kufungua TV pamoja na redio, kama ningehitaji kufungua redio pamoja na TV, nyuma yangu kuwe kuna watu ambao wana hisa zao, wana haki zao za msingi, ningeshafungua muda mrefu sana, kwa sababu kuna watu wameshikilia hizo frequency. Kuzinunua ni gharama. Zani hata yeye jana kama sio juzi amezungumza, kuzinunua ni gharama hizo frequency. Watu wengi hawawezi, na hawawezi kwa sababu wanakuwa na haraka ya kuwahi kurukia maendeleo. Kwa Harmonize akaniambia, waambie wa Tanzania, mimi sihitaji kufungua redio ambayo ama TV ambayo nyuma kutakuwa kuna watu. Kwa hivyo ameshaanza kununua vifaa kimoja baada ya kingine taratibu. Na mimi nimeenda Konde Gang juzi na jana nilikuwa naye, ananionyesha picha, kifaa kingine hiki hapa nimenunua, nimeongeza. Lengo lake ni kufungua redio ambayo 100% pasipo kupungua nukta hata moja, mmiliki atakuwa ni yeye. Kiukweli mimi nilimpongeza sana, kwa sababu redio na TV zinapokuwa za kwako, we unapokuwa na hisa kwa 100% katika redio na TV yako ni kitu kizuri sana, na hakuna maendeleo makubwa kama kuwa na kitu ama biashara ambayo umiliki kwa 100% ni wa kwako mwenyewe, kwa sababu hakuna atakaye kuuliza hapa mbona imeenda hivi hapa. Kuna wasanii nawaambieni wamefungua redio zao na TV zao, Wana stress. Kila saa matajiri wanaogongea hodi kuwauliza nipe sasa bajeti zikoje, income ikoje, wanachanganyikiwa. Msiwaone wanakuja kwenye mitandao ya kijamii, wanakuja kwenye media, wanazungumza kwa confidence, wanaonyesha viburi vya hela, wana stress kupita maelezo. Kwa sababu kila matumizi ya nukta utakayoyatumia wewe, kila pesa utakayoingia lazima kwa tajiri uende ukatoe maelezo. Kwa ndugu zenu kila mwezi wanatoa ripoti. Harmonize amesema, Mr. Pimbi, waambie wa Tanzania, mimi sitaki kutoa ripoti kwa mtu. Mimi nataka kufungua redio yangu, niwaweke watu, niwaajiri watu, wao ndio waniletee ripoti. Mimi nikampongeza Harmonize kiukweli. Nikamwambia hakuna maendeleo makubwa kama haya ambayo umeafikiria. Na akaniambia, Mr. Pimbi, bora nichelewe, lakini nikifika nifike kwa uhakika. Kiukweli nimefurahi sana, na mimi binafsi nikaona vitu vizuri kama hivi siwezi nikavipata nikang'atwa sikio alafu na mimi nikaendelea kukaa kimya nisiwajuze wa Tanzania.